Hii ni ile shughuli yako kubwa ambayo ulituagiza tuifanye, na sisi kwa heshima kubwa kabisa tupo hapa kuifanya kwa uwezo mkubwa sana. Heri ya mwaka mpya wa 2024, kwa maana hichi ni kipindi cha kwanza kabisa cha kimichezo kutoka hapa Lokoma TV, Lokoma Radio Online, kipindi cha Lokoma Sports. Na hii ni sauti ya Isike Fred the Eli Capitano, mzee nipe chafu nikupe safi, ukinipe chafu na kupa safi kama tishu. Na niko na mgeni mkubwa sana leo ndani ya kipindi chetu, si mwingine, nipo na msemaji ama afisa habari kutoka Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara, si mwingine ni Karim Boimanda. Yeye ndiye ambaye anaukata utepe wa mwaka 2024. Hivyo wewe unatakiwa ukae hapo ulipo ili uweze kupata vitu vingi sana kuhusiana na mengi ya kimichezo sana Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo imerejea baada ya kushuhudia kupata likizo fupi isiyo na malipo ya kushuhudia mashindano ya AFCON ambayo yanaendelea pale katika nchi ya Ivory Coast ama Cote d'Ivoire. Tumeshuhudia timu yetu ya taifa ikirudi nyumbani ikiwa na alama zake mbili shupavu kabisa, lakini sasa ligi ndio imerudi. Tutakwenda kuzungumza mengi sana ambayo yatajikita kwenye eneo zima la Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia baadhi ya michezo kama Championship, lakini pia tutakwenda kuiangalia Azam Sports Federation Cup, lakini pia tutaenda kuiangalia First League. Huko kote ni maeneo ambayo yeye anaweza kutoa majibu ya maswali ambayo uliniagiza nije nimuulize. Lakini kubwa tupo hapa kwa udhamini ulionaona kabisa, udhamini wa tamthilia bora kabisa ya Lawama. Lawama series ni tamthilia ambayo inaruka kwenye kingamuzi cha Kizalendo, kingamuzi cha Azam cha pale sinema zetu, na inaruka kila siku ya Jumatatu mpaka siku ya Alhamisi, majira ni saa 1 kamili mpaka 1:30, lakini marudio ni siku ya Jumatatu tena mpaka siku ya Alhamisi, lakini muda ni saa 3 kamili usiku mpaka 3:30. Ndani ya tamthilia hii ambayo inafanya viedi sana kwa sasa, utaenda kuona wasanii nguli kabisa, miongoni mwa hao yupo Johari Chagula ambaye humu ndani anaigiza kama Tabitha, lakini pia yupo Mary ambaye humu ndani anacheza kama Lea, lakini wapo watu wengi ikiwemo Fred Kilusu ambaye anaigiza kama Matei humu ndani, lakini pia yupo sekretari ambaye anawasha sana moto, si mwingine Bi Arafa. Hao ni miongoni tu mwa majina mengi ambayo anafanya poa ndani ya tamthilia hii ambayo una nafasi ya kuifuatilia kama ambavyo nimekwambia. Lakini mgeni wangu ni nani? Huyu ni Karim Boimanda ambaye huyu ndo digital creator ama huyu ndo mtu ambaye anasimamia platform zote za mitandao ya kijamii pale ndani ya bodi ya ligi. Lakini pia Karim Boimanda yeye ni media officer kutoka TPLB ama afisa habari wa bodi ya ligi, lakini pia huyu ndo founder wa ile Boy Plus Media. Kama hujui, huyu ni mjasiriamali pia kwenye eneo hili hili la habari kwa sababu ni mwanahabari package kabisa. Lakini pia anaye ile FIFA Grassroots na CAF diplomacy, yani sio tu kocha mzamzaa, ni kocha ambaye anaweza kupewa timu za taifa za kwenye level nyingi, lakini pia kwenye vilabu kadha wa kadha anaweza kufanya. Lakini kudhihiri hilo kwamba hana vyeti vya kukalia chumbani, huyu ni kocha mkuu wa timu yetu ya online media ambayo kila msimu inafanya vizuri sana, naye atakwenda kugusa huko pia. Lakini pia huyu ndiye ambaye anakwenda kujibu maswali yote ambayo ameuliza. Karim Boimanda, shabiki wa klabu ya Real Madrid, kwa hapa nafahamu, kwa nje nafahamu, hapa nyumbani mimi sitaki kufahamu na sitaki kufahamu pia. Bwana, huyu ni mtu wa maeneo ya kusini Songea kule tunafahamu kabisa, ipo maji maji. Kwa naamini bila shaka atakuwa ana support sana pale nyumbani. Lakini kwa hapa huyu ni miongoni mwa walezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwenye upande wa afisa habari. Karibu sana Lokoma Media, karibu sana Lokoma Radio Online, karibu sana Lokoma TV. Karibu mno.
Asante sana, nimekaribia na nimefurahi kufika hapa leo.
Bwana, shukrani sana. Umesikia hiyo vocal imetapika kabisa kwamba leo tuna mgeni mkubwa sana. Kuna mengi ambayo tunataka utupitishe kidogo, tupatie elimu kidogo, kwa sababu mengi yanazungumzwa kwenye mpira wetu wa nchi. Kitu cha kwanza ambacho nataka unipatie elimu ili Watanzania wenzetu wafahamu mengi. Tumeona ratiba imetoka ya kurejea kwa Ligi Kuu Tanzania Bara. Tumeona kurejea kwa Azam Sports Federation Cup kuendelea, lakini pia mambo mengine kama hayo yapo. Tunaona tarehe 2 kuanzia hapo tunakwenda kushuhudia ile ratiba ya kiporo inaanza kuanza pale. Wakubwa watakuwa mkoani, klabu ya Simba atakuwa Kigoma, Yanga atakwenda zake Kagera, then Yanga atarudi Dodoma Jiji, Simba atakwenda pale Tabora. Nimewataja Simba na Yanga kwa minajili mikubwa kabisa, kwa maana ni bidhaa kubwa ambazo tunazo kwenye ligi yetu. Urejeo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ni nini ambacho Tanzania tunatakiwa pate hapa?
Yaani kweli kama ulivyotangulia kusema tumerejea. Bado hakuna mchezo uliochezwa lakini tumerejea.
Kabisa.
Tumerejea kwa sababu mpaka kufikia wakati mchezo unaanza tayari kuna mambo mengi yamefanyika ya maandalizi. Kwa maana sisi waendeshaji na wasimamizi wa ligi tumekuwa tukifanya mambo mengi ya maandalizi, na mojawapo ni hivyo kutangaza ratiba kupitia nyie wanahabari na vyombo vya habari ambao mmekuwa mkitusaidia sana kufikisha taarifa zetu kwa walaji ama wadau wa ligi zetu. Tumerejea na tunakwenda kuanza na michezo ya viporo. Utakumbuka kabla hatujakwenda kwenye mapumziko ya Kombe la Mapinduzi pamoja na fainali za mataifa Afrika kwa maana AFCON 2023.
Kabisa.
Tulikuwa na michezo kadhaa ambayo tulishindwa kuifanya kutokana na uwepo wa mchezo ule wa timu ya taifa ya Tanzania, mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya taifa ya Tanzania bara dhidi ya timu ya taifa ya Zanzibar.
Ndio. Zanzibar.
Lakini pia kabla ya hapo tuliona kulikuwa na vikwazo kidogo kutokana na ushiriki wa klabu za Simba na Yanga kwenye michuano ile ya klabu bingwa Afrika, nayo ikawa imezalisha viporo kidogo.
Mashindano. Ndio.
Mwisho wa siku tukaenda kwenye mapumziko tukiwa na hiyo michezo ya viporo, lakini wakati tunarejea sasa kwa maana ya mzunguko 15, tumeona tuanze kwanza kusafisha masufuria yale ambayo yalilala na ubwabwa, wadau wapate kwanza kiporo chao pale ambacho ukiangalia ratiba ya michezo ile 7 ya viporo hakuna mchezo mdogo, michezo yote ni mikubwa.
Kabisa, kabisa.
Na ukizingatia watu tuna ugwadu, sisi wadau wa ligi kuu ya NBC tuna ugwadu na hiyo ligi.
Mno. Mno. Mno.
Manake mimi ukiondoa kwamba ni afisa habari mkuu wa idara ya habari na mawasiliano pale, lakini mimi unafahamu kwamba mimi ni mdau mkubwa wa hiyo ligi yenyewe.
Kabisa. Vibaya. Vibaya mno.
Kwa hiyo hata kesho nisipokuwepo pale ofisini, nikawa nafanya kazi Lokoma, bado mimi nitakuwa ni mmoja kati ya wadau wakubwa wa hiyo ligi, unafahamu hivyo.
Kabisa.
Kwa hiyo sisi wadau bana, kwanza tulikuwa na hamu sana ya hiyo ligi yenyewe.
Kabisa.
Kwa hiyo na inakwenda kuanza na michezo mikubwa. Utaona dirisha dogo hili klabu zetu zimefanya usajili, zimeimarisha vikosi vyao. Kwa hiyo tunakwenda kuanza ligi katika tempo ambayo si ya kuanzia, ni tempo ya juu sana.
Kabisa. Mno.
Kwa hiyo wadau watarajie burudani kubwa, watarajie kuona ushindani mkubwa viwanjani, watarajie kuona nyota wao wapya waliosajiliwa pamoja na wale ambao walikuwemo katika kipindi hiki. Naamini wapo waliopata nafasi ya kwenda kushiriki michuano ya AFCON, naamini wamevuna vitu vingi kule, lakini pia wapo ambao walikuwepo na club zao wakiendelea kufanya maandalizi. So shortly ni kwamba urejeo wa ligi kuu ya NBC ni urejeo wa kiwango cha juu kabisa. Tunaenda na tempo ya juu, tunakwenda kuanza na tempo ya juu kabisa.
Bwana huyo umemsikia sasa ni Karim Boimanda, nimekuambia ni shabiki wa Real Madrid, lakini pia sikumaliza kama ulifikiri nimemaliza. Ukienda pale thread pale unaweza kumpata kwa kupitia Karim_Boimanda, lakini pia Instagram unampata pia Karim Boimanda, lakini pia Facebook unaweza kumpata huko kote. Ni mtu ambaye siri nyingine ni kuibia tu. Kama unataka kukua kwenye platform hizi za kimitandao ya kijamii, huyu ni mtaalam kabisa. Kwa sisi ambao tumepata semina kupitia yeye, kuna vingi tuliambulia hata kama tukuzingatia. Kwa hiyo huyu ni mtaalam kwenye hilo eneo pia. Kwa hiyo ni faida nyingine nimekupa hapo. Na tayari naiangalia ratiba hapa inasema Februari 2, 2024 Kagera Sugar atakuwa nyumbani kimkaribisha bingwa mtetezi klabu ya Yanga. Mchezo unapigwa saa 10 katika dimba la uwanja, katika dimba la Kaitaba Kagera pale. Lakini tarehe 3 sasa Mashujaa watawakaribisha klabu ya Simba saa 10 jioni pale Lake Tanganyika Kigoma. Lakini pia tunashuhudia tena tarehe 5 Young Africans tena dhidi ya Dodoma Jiji. Hapa Yanga atakuwa nyumbani saa 1 kamili katika uwanja wa Azam Complex Dar es Salaam. Lakini Februari 6 Tabora United dhidi ya Simba saa 10 jioni katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi pale Tabora. Lakini pia Februari 8 Young Africans tena dhidi ya Mashujaa itakuwa ni saa 1 katika uwanja wa Azam Complex hapa hapa katika jiji la Mzizima. Lakini Februari 9 ni Simba dhidi ya Azam FC. Uwanja umeandikwa, eneo la muda imeandikwa TBC, utaniambia maana yake nini. Venue pia ni TBC, lakini region ya maeneo pia ni TBC. Lakini mchezo mwingine tarehe 12 2024 Februari, Geita Gold dhidi ya Simba, uwanja wa CCM Kirumba, majira ni saa 10 jioni. Hapa kwenye hizi TBC nyingi hapa.
TBC ni ufupisho wa maneno matatu ya Kiingereza, ni to be communicated.
Umesikia maneno hayo?
Kwa maana ya kwamba itatolewa taarifa kuhusiana na hilo jambo.
Shule ipo. Naam.
Kwa sababu mpaka kufikia sasa hivi bado klabu za Dar es Salaam ambazo zilikuwa zinatumia aidha uwanja wa Benjamin Mkapa pamoja na uwanja wa Uhuru, baada ya wamiliki kufunga ule uwanja kwa maana ya kupisha maboresho ama matengenezo, zililazimika kuomba mbadala, kuomba viwanja vingine kuvitumia kwa michezo ya ligi.
Ndio.
Kwa hiyo klabu zote zile ambazo zilikuwa zinatumia viwanja zilileta maombi yao ikiwemo Simba Sports Club, na maombi yale yalijadiliwa na ambayo yalipatiwa majibu kwa haraka yameshawekwa kwenye ratiba.
Kabisa.
Lakini ukiangalia hapo tunaona Simba Sports Club peke yake ndo ambaye bado haijawekewa uwanja kwa sababu maombi yao wenyewe bado yalikuwa mpaka tunatangaza ratiba walikuwa bado hayajapata majawabu yale maombi yao.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani ndani ya hizi siku chache tayari tutapata majibu na tutatangaza, tutawaambia watu Simba Sports Club michezo yao nyumbani watachezea wapi, na bila shaka tutashare pia ratiba updated sasa, ratiba ambayo itakuwa inaonesha na viwanja ambavyo uwanja ambao Simba Sports Club watakuwa wanautumia kwa michezo yao nyumbani.
Okay, kwa hiyo hapo kumbe swala la vile kama club kama KMC ambao nao pia wanatumia uwanja wa Uhuru pale, wao tayari washapata mwelekeo wapi wanakwenda na vilabu vinginevyo, lakini kwa klabu ya Simba kidogo ndio imekuwa bado jambo lao linazungumzwa kwenye meza ya mazungumzo.
Yes. Sahihi kabisa.
Mtu akiuliza swali labda nini ambacho kinachelewesha kwa Simba kwa jambo kumalizika? Yaani nini?
Ni masuala tu ya kiuendeshaji. Unajua klabu inapoomba kutumia uwanja, waendeshaji kwa maana ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania na wenye mpira wao TFF, ni lazima waangalie ule uwanja kwanza unakidhi vigezo vya kikanuni pamoja na sheria namba moja kati ya zile 17 za mpira wa miguu.
Ndio. Ndio.
Lakini pia lazima waangalie je, huo uwanja una support uendeshaji, taratibu za kiuendeshaji, kwa maana sasa tunazungumzia nje ya kanuni, lakini ni mambo ya kiuendeshaji, kwa sababu unapoendesha ligi ni lazima ujue unaendesha ligi katika zone gani na mazingira gani na kila kitu, jiografia.
Ndio.
Hata unapotengeneza ratiba, tunapanga michezo kutokana na jiografia yetu kwamba huyu yuko sehemu fulani, akitoka hapa atalazimika akacheze hapa. Je, panafikika?
Ndio.
Anafikaje? Atafika lini? Tunapiga mahesabu hayo. Kwa hiyo inawezekana kukawa kuna mambo ambayo bado yanaendelea kuwekwa sawa, lakini naamini ndani ya siku chache TFF watatujulisha sisi, kwa sababu wao ndo wanaosimamia hilo jambo, watatujulisha sisi juu ya makubaliano yao na wamewakubalia ombi gani, kwa sababu si lazima iwe ameomba uwanja mmoja, inawezekana ameomba viwanja vitatu.
Okay.
Kwa hiyo inawezekana wanajadili hiki, wanajadili hiki, mwisho wa siku wanasema hiki nadhani kitakuwa suitable kwako, kwetu sisi kama waendeshaji, kwa klabu zingine na kwa mashabiki wetu ambao ni wathamani sana, tunawathamini na wamekuwa na mchango mkubwa hata kuifanya ligi yetu iendelee kuvimba kwenye top 10 ya Afrika hapa.
Okay. Bana, kumbe hapo kuna swala la sio kuifikiria klabu iliyoomba, kufikiria na vilabu vingine ambavyo vinabidi viende huo uwanja hapo, si ndio?
Yeah, kuna jambo la uendeshaji, yes, kuna jambo la kiuendeshaji kwa sababu ndio maana mchakato wa kuomba kusema mimi nitacheza uwanja fulani unafanyika kabla msimu haujaanza.
Okay. Okay.
Kabla hujapewa leseni ya kushiriki ligi unakuwa tayari umesha submit jina la uwanja wako toka utumia kwa mchezo nyumbani, jina la uwanja wako toka utumia kwa mazoezi na masuala mengine mengine yanahusisha utekelezaji wa masharti ya leseni za klabu.
Ndio.
Kwa hiyo anaendesha shindano na mwenye shindano, kwa maana hapa anaendesha shindano ni Bodi ya Ligi Kuu Tanzania, mwenye shindano ni Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF. Ni lazima sasa waangalie hivyo viwanja, wavikague, waone vina support uendeshaji. Kwa hiyo wakishajiridhisha ndipo wana approve kwamba uwanja utatumika. Kwa hiyo kuna mambo mengi, of course mpira wetu umekuwa sana na unafuatiliwa na watu wengi. Kwa hiyo kila kitu kinapofanyika ni lazima kifanyike kwa uangalifu mkubwa sana, kwa sababu wanaotufuatilia ni wengi sana sana sana.
Kabisa.
Ligi yetu inazungumzwa sana barani Afrika na hata nje ya bara la Afrika.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.